Okay, mwanadada Zuchu kutokea WCB ameweka rekodi kuwa mwanamke wa kwanza Afrika Mashariki kufikisha subscribers ama wafuatiliaji milioni 4 YouTube. Can you imagine? Ni mwanadada tu ambaye ana muda mchache kwenye game, hana muda mrefu Zuchu. I think mpaka sasa hivi anaweza kawa na miaka 4 hivi, lakini amefikisha subscribers milioni 4 huko YouTube. Amewapiku mpaka kina Nandy, kina Maua Sama na wengine wote wa Afrika Mashariki ambao wanafanya vizuri kawapiku. So kitu ambacho ninajiuliza kwa nini bado mnaendelea kumlinganisha Zuchu pamoja na wasanii wengine kama Nandy, kwa sababu ukiangalia amewaacha mbali zaidi. Yani Zuchu amekuwa ni moja kati ya wadada ambao anafanya aina yake ya muziki ambao kidogo unampa unique fulani. Sasa ukiangalia katika upande wa YouTube mpaka sasa hivi Nandy ana subscribers milioni 1.61, milioni 1.61. Hao ndo subscribers aliokuwa nao Nandy. So let's show us the way Zuchu anazidi kufanya vizuri na kamwacha mbali bibie Nandy katika upande wa muziki. Of course, sasa hivi naanza kukubaliana na wale watu wanaosema kwamba Zuchu ndo queen of the game, queen of Bongo Flava, queen of all artists, all wanawake wasanii wote wa kike nchini Tanzania. Ukiangalia amekuwa ni msanii sio Tanzania tu wa kwanza kufikisha milioni 4 huko YouTube, amekuwa ni msanii wa kwanza Afrika Mashariki. Lakini moja kati ya ngoma ambazo zimemfanya Zuchu aendelee kuongeza watu huko YouTube na aendelee kufanya vizuri ni ngoma ya Sukari. Sukari imekuwa ni ngoma yenye mafanikio sana kwake bibi Zuchu, hakutarajia, na ni ngoma ambayo imevunja rekodi nyingi sana huko YouTube, lakini kwenye blogs nyingine za kimuziki ama blogs nyingine ambazo unaweza ukapata muziki katika upande wa YouTube mpaka sasa hivi Sukari ina viewers milioni 111. Can you imagine? Sidhani kama kuna msanii wa kike ambaye amewahi kufikisha ngoma yenye viewers nyingi kama aliofikisha Zuchu, lakini akafuatiwa na Kwikwi. Kwikwi ina milioni 71, ikafuatiwa na Hani ina milioni 51, lakini ikafuatiwa na Nyumba Ndogo ambayo ina milioni 41, lakini ikafuatiwa na Cheche aliyomshirikisha Diamond Platnumz. Can you imagine? Kwa hiyo unaona ngoma zake ambazo amefanya single zinazidi kufanya vizuri. Ni mara chache sana wasanii kufanya vizuri kwa single music. Or most of them huwa wana nyimbo ambazo zinakuwa zimefanya vizuri ni nyimbo ambazo wanakuwa wamewashirikisha wasanii kutokea nje, lakini ukiangalia top 3 ya Zuchu, top 4 naweza nikasema zote amefanya peke yake, lakini zina viewers za kutosha huko YouTube. Tubaki tu kusema kwamba Zuchu ndo queen of music nchini Tanzania. Hao wanaojiita kina princess watabaki kwa kina princess. Anyway, msimlinganishe Zuchu na vitu vya ajabu. This is Galaxi Media, mimi ni Jojo TZ, tukutane baadaye.